Kuhusu magonjwa, kuna magonjwa ambayo hasa yanayonisumbua hapa. Kuna wadudu fulani wanaitwa bungua. Sasa hao chakula chao wao ni maji. Maji kama hakuna, wanahamia kwenye mizizi, wanataga huko. Sasa wakitaga eneo kama hili, mdudu mmoja huwa anataga mayai 250. Sasa upige mahesabu, ukiwa na dudu 10, maana yake kwamba shina litakuwa halina maisha. Njia mojawapo ya kuwapunguza wale wadudu ni ya kuvuna ndizi afu unalipasua kati kwa kati kama hivi. Hili unalifunika kama hivi nilivyofunika, unakaa siku 3. Siku 2 ya tatu unakuja unafunua, wale wadudu wanakula ile dudu la katikati. Kwa hiyo haya niliyoyatandika kama yako 10, kukiwa na wawili wawili, mmoja mmoja, watatu watatu, unaweza kujikuta hapa unaweza kupata 20, 15. Kwa hiyo unazunguka mzunguko wa shamba zima, kila ukikata ndizi unafanya mazoezi hayo, kwa maana hiyo unapunguza matatizo ambayo ya uharibifu. Magonjwa mengine yapo, lakini hasa kikubwa ukidhibiti maji mengi, ina maana magonjwa mengine yatakuwa hayakusumbui. Hata bungua maji yakiwa mengi yananyonya maji, kwa hiyo ndizi inaendelea. Kwa hiyo mwiko wa ndizi ni ukame. Kwa watu wengi wanashindwa kulima migomba kwa ajili ya masuala tatizo la maji. Ndizi mwenyewe chakula yake ni maji na mbolea. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo mkulima mwenzangu, hii njia ni nyepesi. Pamoja kuna madawa mengi yako madukani, lakini sasa huna hela utafanyaje? Kwa hiyo mgomba itabidi utajitibia mwenyewe kupitia njia hii.